Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Kwa jina la Yesu Kristo. Yes. Asante Roho Mtakatifu. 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 Kwa jina la Yesu Kristo. Ninavua kila vazi walilomvika linaloitwa deadly disease katika jina la Yesu Kristo. Ndio linajivua. Ni roho lakini iko mfano wa vazi.
Roho kwa mfano wa vazi.
Linaitwa deadly disease. Ugonjwa wa mauti. Ile sumu ambayo imeenea mpaka kwenye damu inayosababisha kitu kinachoitwa deadly disease ni sumu ambayo imeenea mpaka kwenye damu, inasababisha ugonjwa wa mauti. Ndio hii ambayo anaitoa, na akitoa hii na uponyaji wake umekamilika.
Amen.
Ni sumu ambayo imetapakaa mwili mzima kupitia damu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anaing'oa, anaitoa katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo na kwa nguvu za Roho Mtakatifu na kwa neno la Kristo.
Anaitoa katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo na kwa nguvu za Roho Mtakatifu na kwa neno la Kristo.
Unajua inapofanyika kwake hivi, kwangu na wewe na kwako, kama kuna kitu cha roho ya jinsi hiyo, na chenyewe kinatoka pia katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Katika jina la Yesu Kristo.
Yaani hali yoyote ile ya ugonjwa wa mauti ambayo iliingia ndani yako, kama agano, kama shambulizi, kama ataki, Mungu anaing'oa saa hii katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ile nguvu ya ufufuo ya Roho Mtakatifu ambayo ilimfufua Yesu Kristo kutoka kwa wafu, ambapo kwenye kitabu kile cha Warumi mlango wa 8 mstari wa 11 Biblia inasema ya kwamba Roho yule yule aliyemfufua Yesu Kristo kutoka kwa wafu ndiye Roho yule anayeishi ndani yetu, na ndiye Roho yule atakayefufua miili yetu iliyo katika hali ya kufa. Kwa hiyo hii miili ambayo iko kwenye hali ya kufa, Roho Mtakatifu nguvu zake anaifufua. Ile nguvu inapenya, inapita mpaka kwenye damu, mpaka kwenye mishipa, mpaka kwenye misuli, mpaka kwenye nyonga.
Amen.
Yes. Unaona hiyo damu ambayo inatapika, lakini ni kwa sababu ya ile sumu ambayo iliingia kwenye damu, yote yote inatoka, yote inatoka. Na ikishaisha hapo na ugonjwa umeisha.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Leta hapo. Ili usikuchafulie eneo kubwa. Inafanyika pia na kwako. Yes, inafanyika pia na kwako. Inafanyika pia na kwako.
Amen.
Nakwambia hata kama ilikuwa ni HIV kwenye damu yake, hata kama ilikuwa ni kansa kwenye damu yake, hata kama ilikuwa ni sickle cell kwenye damu yake, hata kama ilikuwa ni asthma, hata kama ilikuwa ni any kind of disease, Mungu anaivua katika jina la Yesu Kristo. Anaing'oa kwa damu ya Yesu Kristo. Anaifuta kwa nguvu za Roho Mtakatifu.
Amen.
Yes. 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 Hivi ni vitu ambavyo ni maagano yaliyoingizwa huko ndani na yanageuka kuwa ugonjwa. Na ukienda hospitali ukipimwa, Unaambiwa oh, umeathirika. Ukienda hospitali kupimwa unaambiwa oh, unajua una 1 2 3. Lakini kumbe ni kitu ambacho wamekipanga, wamekiweka huko ndani. Natamka sasa kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, isibakie sumu yoyote kwenye eneo lolote la mwili na kiungo cha mwili, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo na kwa nguvu za Roho Mtakatifu na kwa neno la Kristo. Asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Asante Roho Mtakatifu.
Asante Roho Mtakatifu.
Asante Mungu Baba kwa uponyaji wako katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo na kwa nguvu za Roho Mtakatifu na kwa neno la Kristo.
Asante Mungu Baba kwa uponyaji wako katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu na nguvu za Roho Mtakatifu na kwa neno la Kristo.
Amen.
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 Angel, angalia kule, sogea mbele. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Habari ya uzima. Nini ambacho Mungu amekufanyia?
Sijajua.
Hujajua? Mbona umetapika damu?
Sijui hata imetoka wapi.
Hujui hata imetoka wapi? Angel, Mungu amekuponya katika jina la Yesu Kristo. Umeona kwa nini tulikuita? Sio kwa sababu tunakupendelea. Mimi hata sikujui, ndio mara kwanza nakuona, lakini Roho Mtakatifu alijua kwa nini anakupointi uje huku. Kuna shida ya kidaktari ambayo imekuwa ikikusumbua muda mrefu. Angel, hebu kohoa kidogo. Okay. Kuna shida ya kidaktari ambayo ilikuwa ikikusumbua muda mrefu.
Ndio.
Okay. Mungu ameiondoa.
Amen.
Mbona hata sisikii ukimwambia asante Bwana Yesu?
Asante Yesu. Nakutukuza Bwana. Nakuabudu peke yako Bwana. Unastahili Mungu Bwana wangu. Unastahili Bwana wa majeshi. Sifa na utukufu ni zako na leo. Mungu usiyeshindwa. Ninakuamini peke yako Bwana. Ninaamini wewe ni Mungu mwenye uwezo. Nakushukuru kwa uponyaji wako. Asante kwa nguvu zako Bwana.
Utukufu
Na heshima
zina wewe Mungu,
wastahili,
wastahili kusifiwa Mungu.
wastahili utukufu
Utukufu
na heshima
na Hakuna Mungu kama wewe.
Hakuna baba kama wewe.
Hakuna baba kama wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Makofi kwa Bwana Yesu Kristo. Makofi makubwa tena kwa Bwana Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Amen.